Ya, kuna siku moja tulikuwa tunacheza, Simba alikuwa anacheza kimataifa, mimi nikasema dunia nzima watu wamejua kwa ajili ya michezo. Nikasema Marekani tumejua kwa sinema, China kung fu. Nikasema wana Yanga wote, Simba ikiwa inacheza kimataifa tuwe kitu hiki, kwa kuwa dunia nzima nchi zote imejulikana kwa ajili ya michezo. Sasa hizo wana Yanga wakaja hawakuzipenda, wakawa na posti, tukikukamata shetani tutakufanya ugali. Nikawa sihudhurii kwenye mechi za Yanga. Sasa ile tulikuwa tunacheza na mechi juzi hapo, nilikuwa natoka nje nimesimama hapo, wakaja kwanza watatu wakanipiga makofi, wakanipiga, wakawaita walevi, wakaja pale, wakaja na viwembe vyao wakanikata hapa, maaskari wakaja pale wakawafukuza nusu kuniua. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, mimi nataka niwaambie mimi ni Yanga. Mimi sijatumwa na Simba wala mimi sio Simba. Kama kuna maneno ya kosea niteni bwana, usivuke mpaka adui muombe njamu, niambie nimepigwa, nimepigwa, nimepigwa. Na mimi ni Yanga damu. Nimepigwa kipigo na wana Yanga. Ningekuwa sina nguvu mimi sasa hivi ningeshajikwa, ningezikwa kabisa.
Pole sana. Leo vipi umetazamaje mchezo na matokeo haya yanakupa pressure yoyote katika kuwania ubingwa?
Mimi nataka niongelee mechi. Kwa kuwa no, nataka niongelee kuhusu mechi. Unajua dunia nzima Mungu alivyosema, Mungu alisema hivi, kila kitu kitakosea. Kwa hiyo na sisi kukosea hizo suluhu tano na maisha mzunguko wa kwanza na wa pili, hiyo ni kawaida. Wana Yanga naweka kwamba ndo suluhu hizo ndo mwisho. Simba kama Simba tutakuwa sisi tunachukua ubingwa, tunawazidi point hizi tatu.